Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani, ndio
Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
inaongoza. Kwa hivyo majini walisikia Qur'ani wakaamini.
Wakaamini.
Haya, soma mstari wa 14.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Majini wamo miongoni mwetu waliofanyaje? Kwa hivyo kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi tunapata aya majini walisilimu.
Waliosilimu.
Naomba aya Yesu alisilimu ama Daudi ama Isaya ama wanafunzi wa Yesu. Unaniambia te wamesilimu. Toa katika Injili, toa katika Torati, toa katika Zaburi. Ate Musa anasema mimi nimesilimu, Daudi aseme mimi nimesilimu. Kwa nini msitangazie watu majini walisilimu? Kwa nini? Nyinyi tangazieni watu majini walisilimu, majini ni Waislamu. Hiyo aya mko naye. Lakini Yesu kasilimu? Hamuna. Muhammad kasilimu? Hamuna. Lakini majini wakasilimu, munayo. Tangazeni hiyo. Msomaji, sasa naomba unisaidie Qurani 650 niwaonyeshe hasara ya mtu kuwa Muislamu
Mwalimu, 650
na unipe fafanuzi yake.
inasema hivi, 650 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Qur'ani inasema hivi, inasema sema, leteni mashahidi wenu.
Inasemaje? Sema 650, 656 nafikiri, ama 58, 158.
650.
158 fafanuzi yake.
Inasema Uislamu,
Inasemaje? Uislamu mtupu.
inasema Uislamu mtupu, Uislamu mtupu haitoshi kukusaidia usiingie motoni.
Ati nini? Uislamu mtupu haitoshi kukusaidia. Kwa hivyo Uislamu mtupu haukusaidii usiingie motoni. Mimi ni Muislamu jikoni, mimi ni Muislamu jikoni, finali jahannam. Sasa unatakiwa ufanyeje usiingie jehanamu? Qurani 5:5. Piga fafanuzi yake.
Qur'ani 5:5
Kuna mahali hapo imeandikwa NB hapo.
inasema hivi, katika Qur'ani 5:5
Inasemaje? Alafu akakuja akasema, Waislamu ni wangapi? Wakachukua mikono juu. Wakristo ni wangapi? Wakachukua mikono juu. Na mimi nitatoa aya, wacha yeye alisoma kitabu cha Pastor Mkorofi. Mimi natoa aya, alafu niseme Waislamu ni akina nani na Wakristo ni wakina nani, na msiumie, maana tit for tat better game ameleta huyu. Unaona vile ananichungulia? Lakini kama kuna mtu nimependa ni Sule. Hata kama tutapambana hapa kihoja, lakini Sule utabaki rafiki yangu milele, mimi nakwambia. Soma hiyo.
inasema hivi,
Inasemaje?
inasema hivi, inasema hivi, hawa wanaoitwa mishairi
NB. Hawa wanaoingia, hawa wanaoitwa mesheni, wanaoingia leo.
wanaoingia leo katika Ukristo,
Kumbe watu wanatoka Uislamu wanaingia, maana Uislamu mtupu hautoshi
katika Ukristo kukusaidia usiingie motoni.
mpaka uingie.
Ukristo
Hata yule msomaji amesema na yenyewe hapo ni kweli. Sasa nataka na mimi mchukue mikono juu. Nataka mchukue mikono juu. Mchukue ama msichukue? Mko tayari kuchukua mikono juu?
Ndio
3:11 Qur'ani.
3:11 inasema hivi, katika 3:11 kitabu ni cha Qur'ani, mwendo wa hao makafiri wa umma wako Muhammadi, wa Muhammadi.
Qur'ani inasemaje? Soma. Mwendo wa nani? Nani? Makafiri wa umma wa nani? Sasa naomba wale ambaye ni umma wa Muhammad mkono juu, maana ndio makafiri. Hawachukui. Umma wa Muhammad mkono juu. Hao ndio makafiri. Msomaji, Barwani
Mwalimu, baruani niko nayo
3:55.
3:55 inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema
Barwani.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Jesus, mimi nitakufisha
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitawaweka wale waliokufuata
na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru. Nani? Wale wanafuata Yesu. Endelea.
juu ya wale waliokufuru.
Juu. Kumbe ni makundi mangapi?
Mawili, Yesu Kristo, waliokufuru.
Wanaofuata na wale wanafanyaje? Wafuasi wa Yesu mkono juu. Hao wengine ni waliokufuru. Sasa nisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26, Qur'an, Biblia tafsiri ya Kiafrika.
Inasema Ukristo ni Mungu kutuambia
Inasemaje? Ukristo ni Mungu kutuambia.
katika Yesu Kristo
Basi kwanza unapata Kristo, unakuwa na tabia ya Kristo, inaitwa Ukristo. Yesu anaitwa njia, kweli na uzima.
na uzima
Ukimpata Yesu unakuwa na tabia ya Ukristo.
Ya Ukristo.
Lakini dini yetu inaitwa, tabia yetu inaitwa, dini yetu inaitwa, tabia yetu.
Kristo, Ukristo, Kristo, Ukristo,
Hawa nchi yao inaitwaje?
Uislamu. Tanzania, Tanzania, wa Tanzania, Utanzania, Tanzania, wa Tanzania, Kristo, Ukristo.
Nchi yao inaitwaje? Wao wanaitwaje? Tabia yao, nchi yao, wao, dini yetu, tabia yetu. Simple as that. Nani anataka kubatizwa? Unawezekana Muislamu huko hapo unataka kubatizwa.
Msomaji ananiambia atabatizwa lakini sio leo.
Galatia 6:41 Qur'ani.
6:41 nasema haya yanaonyesha kuwa,
Haya, sasa sikilizeni hapa. Haya, na hii naomba uje utuambie haya maneno ni ya kweli ama ni ya uongo, yapingane. Ukuje utoe andiko lingine lipinge hilo, ama maneno mengine yapinge hayo. Haya, soma hiyo. Soma bwana.
haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba makaburi, majini
Nani? Makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao Hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba makaburi, wanaomba mizimu, makaburi na majini.
na dot dot dot.
Asante, Mungu awabariki.
Mwalimu usishuke.
Naam.
Bado usishuke kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si niliwaambia Wakristo mtapata nini? Nyosha mkono. Simama kidogo juu. Jinyoshe kidogo na huku. Ah, keti. Haleluya. Basi tunaingia katika safari ya pili. Safari ya kwanza ya tatu. Ya kwanza ilikuwa ni 30.